Naona kila simu unayopiga leo haipokelewi. Naona kila inayopokelewa inajibiwa subiri nitakupigia baadaye. Kila namba unayoiangalia kwenye simu yako, huo ni kama una namba inayoweza kutoa msaada wa tatizo lako. Pole. Hiyo ndiyo dunia tunayoishi sasa. Kila mmoja anataka kuwasiliana na mtu anayeamini ana kitu kwake. Kila mtu anatamani kuwasiliana na mtu anayeamini atakuwa na msaada kwake. Kila mtu anatamani kuona simu ya mtu aliyemzidi ndiyo inaingia kwenye simu yake. Hakuna mtu anayependa kuona simu anayoamini itamlilia shida. Ndiyo dunia tuliyopo. Hatupendi kuwasiliana na watu tuliowazidi uwezo. Muda mwingi tunaamini watatulilia shida, na kwa bahati mbaya mioyo yetu ina eneo kubwa zaidi la ubinafsi na uchoyo kuliko eneo finyu la upendo na kusaidiana. Dunia tuliyopo imetenga matabaka ya makundi ya nani awasiliane na nani kwa wakati gani. Kuna muda watu hawapokei simu yako, sio kwamba wako na shughuli nyingi za kufanya, hapana. Sio kwamba hawajaona simu yako, hapana. Sio kwamba hawajui una shida, hapana. Ila ni kwamba hawajaona umuhimu wa simu yako. Ni ukweli tu mchungu ambao utakupa hasira ya kupambana. Wewe sio daraja lao, kukusaidia ni maamuzi yao. Naomba nikutie moyo kidogo siku ya leo. Kwanza, usijione umetengwa kwa mtu kuacha kupokea simu ya kuto kukusaidia. Hauko peke yako. Kuna kundi kubwa lenye mawazo chanya unaloweza kukaa nalo na kufanya makubwa. Hao ndio watu wako. Ni sawa pia kuacha kumpigia mtu asiyetaka kupokea simu yako. Kama unaona una jambo la maana sana, ni bora kumtumia hata ujumbe. Akiusoma, akiona ni wa maana, atakutafuta, na asipokutafuta, utafute mtu mwingine anayeweza kukusaidia. Kumbuka, hisia zako ni muhimu zaidi. Usiruhusu mtu atakayefanya kujiona hufai au kukufanya huna thamani aendelee kukufanya hivyo na kuumiza hisia zako. Kila jambo kuna namna ya mtu mwingine anavyoweza kulichukulia. Atakavyolichukulia swala lako mtu mwingine lisikufanye kujisikia mnyonge. Wewe ni wa thamani sana. Cha msingi, wewe zingatia unachotaka kukifanya. Focus. Weka mazingatio kamili kwenye jambo lako na utapata mtu sahihi kwa wakati sahihi atakaye kushika mkono. Cha msingi ni subira. Ndugu yangu, kuna watu wanatamani kuongea na wewe kwa hali hiyo hiyo ulionayo. Kuna mambo ambayo umewahi kuyafanya yakatafsirika makubwa kwa baadhi ya watu. Hivyo unaweza kufanya zaidi hata watu unaowategemea sasa wasipokuwepo. Kuna watu wanatamani kukusaidia. Kuna watu ni mashabiki wako kwa hali hiyo hiyo ulionayo. Wewe ni wa thamani. Ndugu yangu, usikate tamaa kwa mtu kutopokea simu yako. Kuna siku atakutolea mfano kwenye kundi la watu, lakini pale tu utakapoacha lawama na kuendelea kufanya unachokiamini. Ishi na watu wako na usiwasahau.